Ni hafla ya uzinduzi wa kitabu cha misingi 15 ya amani kilichobeba maudhui ya namna ya kudumisha amani hapa nchini. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambaye anawasihi viongozi wa dini kuendelea kutoa elimu ya dini kwa jamii.
Sema jamii ipewe elimu ya dini. Jamii ya Kitanzania ipewe elimu ya dini. Maneno mepesi kidogo matatu: jamii ipewe elimu ya dini. Lakini tufikiri kama jamii haina msingi huo, sio elimu ya dini, itakuwaje?
Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi anawaasa viongozi kuwa mstari wa mbele katika kudumisha tunu ya nchi amani.
Makini katika kuhakikisha kwamba tunasimamia swala la amani kwa nguvu zote. Hapa tulipofikia, tufanye juhudi maradufu ya hapa kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi yetu.
Mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Mohamed Idi Mohamed anabainisha aliyomhamasisha kuandika kitabu hiki, huku mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUWAKITA Hajat Shamim Khan akitoa ushauri kwa mwandishi wa kitabu mambo mbalimbali katika jamii.
Amani irejeshwe pale ambapo haipo, amani idumu na idumishwe pale ambapo ipo. Ndio maana kwenye kitabu kule mtaona sisi kwetu misingi ya amani tunaangalia amani kwenye maeneo matano: amani ya roho ya watu, amani ya viungo, amani ya mali, amani ya familia, pamoja na amani ya heshima. Yaani mwanadamu anahitaji amani kwenye maeneo yote hayo matano. Kwa dhumuni kuu la kuandika kitabu ni kwamba wale ambao wanahisi kwao amani ipo wasome kitabu ili waidumishe hiyo amani, na wale ambao kwao amani haipo wasome kitabu ili warejeshe amani. Kwa waangalie maeneo yote ambayo kitabu kimesema, alafu wafanyie kazi.
Second edition, basi ajaribu pia kuzungumzia masuala ya elimu mazingira. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata katiba ya BAKWATA inasisitiza hivyo, hata JUWAKITA tunasisitiza hivyo, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu.
Chungarunza, TBC.